Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, basi utapata kugundua miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yanasikika sana kuzungumzwa ndani ya juma hili hapa ni kuhusiana na mwanamuziki huyu mkongwe ama legend. Hapa namzungumzia Alicia Keys kumshirikisha Diamond Platnumz kwenye albamu yake mpya ambayo anatarajia kuizindua tarehe 18 ya mwezi huu hapa wa 9, nazungumzia Ijumaa ya wiki hii hapa. Sasa watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba je, wanavyofahamu uwezo wa Alicia Keys, alafu wakaja wanavyofahamu uwezo wa Diamond Platnumz, yaani kabisa kwamba ni watu ambao hawajawahi kuboa kwenye stage, hawajawahi kuharibu. Sasa watu wakawa wanajaribu kuwaza tu kwa sauti na kujaribu kufikiria kwamba pindi wanapofanya ngoma moja humo ndani kutakuwaje au vitaimbwa vitu gani, unaona? Na watu wengi sana wakawa wanajiuliza kama Alicia Keys ni mtu ambaye ung'enge kwa sana na sio mtu wa TZ, yani sio 255, unaona, kama Diamond Platnumz. Sasa je, humo ndani Diamond na yeye ataimba ung'enge, ataimba Kiingereza au ataingizia na swaga zake za Kiswahili ama ni vipi na vitu vingine kama hivyo? Of course ilivyo trend taarifa hiyo haikujulikana kwamba ni wimbo gani ambao ameshirikishwa au sauti ya Diamond itasikika kwenye hiyo album ya Alicia Keys ambayo imebeba nyimbo 15 na ifahamike kwamba inaperformiwa live, yani ni live performance walioipa jina la American Express, yani ni kwamba ni itafanyika live performance. Kwa hiyo hata Diamond pia atatumbuiza siku ya kesho kule, inaelekea na Diamond pia atakuwepo kule kwa sababu ndo siku ambayo hii albamu inazinduliwa rasmi yenye jina inayokwenda kwa jina la Alicia. Lakini pia nyimbo zote 15 kwenye hiyo album zitasikika, na zile nyimbo pendwa ambazo watu huwa wanazipenda pia zitasikika, ama Alicia mwenyewe ataziimba siku hiyo ama ataziperform. Of course nitakwenda kukusomea hizo nyimbo 15, akiwemo Diamond Platnumz yupo kwenye wimbo wa 4. Yaani hizo nyimbo 15 ambazo zimebeba album ya Alicia nitakwenda kuzisoma zote kama zilivyo. Wimbo wa kwanza unaenda kwa jina la Truth Without Love. Yes. Alafu wimbo wa pili unaenda kwa Time Machine, wimbo wa tatu unaitwa Out of Forever, wimbo wa nne unaitwa Wasted Energy ambao Alicia amemshirikisha Diamond Platnumz. Baadaye kidogo nitakupa vionjo vya maneno ambavyo Diamond ameimba kwenye huo wimbo Wasted Energy ambao wameshirikishwa na Alicia. Lakini wimbo wa tano ni Underdog. Aha. Wimbo wa sita ni 3 Hour Drive, hapa amemshirikisha Yusafa. Lakini wimbo wa saba ni Me and Seven na amemshirikisha Tiera. Lakini wimbo wa nane unaitwa Show Me Love, amemshirikisha Miguel. Wimbo wa tisa So Done amemshirikisha Khalid. Lakini wimbo wa 10 ni Grimace Parker. Yes, lakini wimbo wa 11 unaitwa Love Looks Better. Wimbo wa 12 ni You Save Me. Wimbo wa 13 unaenda kwa jina la Snow. Wimbo wa 13 unaenda kwa jina la Jill Scott. Of course wimbo wa 12 unaitwa You Save Me, alafu yes, wimbo wa 10 amemshirikisha Snow, kumradhi. Wimbo wa 12 unaitwa Save Me, amemshirikisha Snow, lakini wimbo wa 13 ni unaitwa Jill Scott, amemshirikisha huyo Jill Scott, lakini wimbo wa 14 unaitwa Perfect Way to Die, na wimbo wa 15 ambao unaifunga hii album unaitwa Good Job. Sasa tunaona hapa asilimia kubwa ya nyimbo amefanya ni collaboration na wasanii mbalimbali akiwemo Diamond kutoka huku nchini Tanzania, na hata yeye mwenyewe pia Alicia Keys ukienda kumfuatilia kwenye Instagram page yake amekuwa anatamani sana hiyo siku ifike haraka ili watu wajue kile kitu ambacho amekiandaa. Na kama unavyojua Alicia mbali na uimbaji tu ni producer mmoja mkubwa sana, so mziki anaujua vizuri. Kwa hiyo mpaka kukaa chini na kumshirikisha Diamond kwenye wimbo wake huo, wala hajafanya kukurupuka. Ni mtu ambaye huenda anamfuatilia sana sana Diamond na akajua kwamba Diamond anaweza kafanya kitu na mimi. Unajua wasanii hawa wakubwa kwenye swala la kufanya collaboration huwa wanaangalia sana kwa jicho la tatu kwamba ni nani nimweke kwenye wimbo wangu ili tusiharibu bali tuweze kuhiti. Unaona, kwa sababu unaweza kumshirikisha mtu baada ya kwenda high unazidi kudrop, unaona, unazidi kushuka down, kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo Alicia akaona kwamba uwezo wa Diamond anaweza kafanya naye kazi na ikawa hit. Of course ni kitu ambacho watu wengi sana wanakisubiri na inaelekea kitapata mwitikio mkubwa sana, kitapata mapokeo makubwa sana sana sana. Watu wanasubiri kuona kwamba kwenye hii ndani hii ya kwenye hii Kwenye huu wimbo wa Wasted Energy ambao Alicia ameuimba pamoja na Diamond Platnumz, kuna vitu gani ambavyo Diamond atauimba? Sasa nakupa vionjo vya wimbo. Kwenye chorus anaimba Alicia, kuna maneno yanayosomeka wasted energy, yeah, wasted energy, wasted energy. Why did you fuck up the cameras? Then kwenye outro anaimba Diamond Platnumz, anaimba kwa maneno ya Kiswahili. Sasa yeye Diamond ametia vionjo vyake vya Kiswahili kwa maneno ya kwa nini penzi umelikata miguu, umelibidua mara chini mara juu. Why, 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 why? Moyo unaumia, moyo unaumia, moyo unaumia, kwa nini unaugeuza nguo karaha, eti karaha? Well, hayo ni baadhi ya maneno ambayo yapo kwenye huo wimbo wa Wasted Energy ambayo Alicia Keys amemshirikisha Diamond Platnumz. Of course full story tutaipata kesho kwenye uzinduzi, kwa sababu na hisi the Diamond pia atakuwa kwenye live performance. Kama yeye ameshirikishwa, basi pia anaweza kuwepo, kwa sababu Alicia ataperform nyimbo zote 15 ambazo zinaunda hiyo album ambayo inaenda kwa jina la Alicia, lakini pia na nyimbo pendwa ambazo wengine wanazipenda pia zitaperformiwa siku hiyo ya uzinduzi. Nazungumzia ya tarehe 18 ya mwezi wa 9. Kila mtu yuko so excited kuona hiko kitu ni kitu gani ambacho kitafanyika. Anyway, tukae tukisubiri, lakini mpaka hapa kufikia hapa, ina maana Diamond ni mtu ambaye anatazama kwa jicho lingine zaidi na ustaa wake unazidi kuimarika mpaka kuona na Alicia legend kama wewe, unaona kabisa kwamba yani tuseme yani Diamond ana kitu cha kipekee. Well, na pongezi nyingi sana zinatakiwa zimfikie Diamond, mbali na kwamba watu wanasema Alicia mbali na kwamba na kumshirikisha Alicia kumshirikisha Diamond, kuna story za kwamba mume wake wa huyu Alicia anayefahamika kwa jina la Swizz Beatz ambaye ni producer mkubwa pia, ni ana ushikaji fulani hivi na Diamond Platnumz, hivyo inaelekea kuna vitu vingi waliongea kuhusiana, kwa sababu kama mtu yupo na ushikaji, unaona kama mtu yupo na ushikaji na jamaa yako alafu mke wako ndo kama hivyo mwimbaji, kwa lazima kutakuwa na zile mshirikishe, basi mtu wangu mshirikishe, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Japo Alicia mwenyewe ni msikilizaji mzuri sana wa nyimbo za Diamond, wala anasikiliza sana nyimbo wa yule Nana, lakini pia na hata African Beauty ule wa Onana wimbo wa Diamond Platnumz na African Beauty vile vile ni miongoni mwa nyimbo ambazo Alicia anapenda sana kuzisikiliza. Kwa hiyo huenda ameshaona uwezo wake na akaona kabisa kwamba naweza nikafanya kitu na Diamond, why can't we do it? Unaona, so ndo hivyo wamefanya kitu pamoja. Tuendelee kusubiri kwa kitu ambacho kinatarajia kuzinduliwa kesho. Najua watu wengi sana wanakitamani hiki kitu. Well, na kutakia usikivu mwema, lakini utadrop comment yako kuhusiana na hili. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, lakini pia usiache kulike, lakini pia na kushare. Nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.